MSN Sports leo tunaenda kuangalia namna ambavyo timu zetu mbili Simba na Yanga zimequalify kwenda hatua ya robo finali. Ni faida gani ambayo kama taifa tunalipata baada ya kushuhudia timu zote mbili zikiwa zimequalify kwenda hatua ya robo finali? Lakini kubwa zaidi ni pia ni performance ya wachezaji wawili ambao ni nyota wa kimataifa, Ivorian the player kutoka klabu ya Young Africa tunamzungumzia Pacome Zouzoua, lakini pia upande wa Simba Sports Club Clatous Chota Chama wanamuita Triple C Mwamba Lusaka. Hayo ni machache ambayo tunaenda kuyaangalia kwa siku ya leo tukiwa na mchambuzi wetu Omar Kombo wa MSN Tanzania. Omar Kombo, karibu sana siku ya leo kwenye kipindi chetu cha MSN Sports.
Asante sana.
Tumeona timu zetu mbili Simba pamoja na Young Africa wamequalify kwenda hatua ya robo finali. Ni point nyingi ambazo wamezichukua, lakini pia advantage ambayo tunaipata, tutakuwa tunaingiza timu nne yawezekana kwa miaka miwili mitatu minne ijayo kwenye michuano ya CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup. Unaona kuna faida gani ambayo kama taifa tutakuwa tumeipata kwenye hizi timu ambazo zitakuwa zinaenda kuongeza idadi ya hizo timu nne?
Kwanza ni faida kubwa kwa Tanzania kwa sababu nafikiri hii safari alianzisha Simba. Kama unakumbuka, Simba wakati anafanya vizuri kimataifa ilikuwa inasaidia kuongeza alama ambazo zilikuwa zinatusaidia kuweza kuongeza timu ambazo zinazoshiriki, na ndio maana sasa hivi ukiangalia hata renki zilizotoka Simba wanashika nafasi ya tano, ni kwa sababu ya overall performance ukiangalia kwenye last 5 years, kwenye miaka mitano mitano iliyopita. Lakini pia performance ya Yanga pia nimeona na wenyewe wako kwenye nafasi ya 12 kwenye vilabu bora barani Afrika. Kwa hiyo tumesogea na tumeweka historia kubwa kuwa taifa ambalo pia limeingiza timu mbili kwenye hatua ya robo fainali, kwa sababu kwenye timu nane ambazo zipo ni timu mbili tu ambazo zinatoka kwenye taifa moja ambazo ni Simba pamoja na Yanga. Kwa hiyo kwenye muktadha kama huo inamaanisha kwamba kuna sehemu football yetu inaanza kusogea, kwa sababu zamani ilikuwa ngumu sana kuona tunapata namba kubwa ya timu ambazo zinazoshiriki. Mara nyingi ilikuwa ni Simba Yanga, Simba Yanga, lakini kwa mfano kwenye season iliyopita ulimuona Singida kacheza, Azam kacheza, na hopeful pia kwenye season inayokuja ya Champions League na CAF Confederation Cup tutaona timu nyingi za Tanzania zikishiriki kwa maana ya timu nne. Kwa hiyo kuna development ambayo tunayo, na hiyo development haijaenda tu kwenye numbers, lakini hata pitch wise ukiangalia hizi timu jinsi ambavyo zinacheza, uangalie Yanga walivyoenda kucheza na Al Ahly, siwezi kusema kwamba hapo kwenye class moja, lakini unaona hakuna tofauti kubwa sana kati ya Al Ahly na Yanga. Nenda Yanga na CR Belouizdad, nenda Simba walivyocheza na Al Ahly mechi zote mbili kwenye African Football League, unaona kuna tofauti sio kubwa sana kama ambavyo ilikuwa zamani. Yaani zamani gepu la Al Ahly na timu za Tanzania ilikuwa ni kubwa sana.
Tumeshuhudia timu zetu mbili namna ambavyo zimequalify, lakini kuna mchango mkubwa wa baadhi ya wachezaji ambao wameonekana kuwa na contribution kubwa sana. Ukiangalia Chama kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya Jwaneng Galaxy kuelekea hatua ya robo finali alikuwa na performance nzuri, lakini Young Africa pia mpaka wana qualify kuingia hatua ya robo finali, yale magoli matatu ya kwanza yale ya muhimu yalifungwa na Pacome Zouzoua. Inamaanisha ni contribution nzuri sana kwa Chama kwa upande wa Simba, contribution kubwa sana kwa upande wa Pacome kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Kwa mtazamo wako ni mchezaji gani ambao unadhani amekuwa na performance nzuri kuliko mwenzake kwa mchango wao?
Nafikiri kwenye kimataifa Pacome amekuwa, hata ndani ukirudi Pacome kwa performance ambayo ni ya sasa hivi, Pacome amekuwa ni mchezaji bora nafikiri kuliko wote, na ni kwa sababu hata ukiangalia namba zake amefunga magoli matatu, ameassist mara moja if I'm not mistaken. Chama amefunga goli moja, ameassist mara moja. Na hata ukiangalia kwenye reti za CAF kwa wachezaji ambao wameperform kwenye nilikuwa naangalia pia majedwali ya CAF, Pacome ni moja ya wachezaji ambao ni wamekuwa na masterclass performance kwenye michuano hii. Yupo Aziz Ki, lakini pia yupo Khalid Aucho, lakini pia na Chama mwenyewe, na hasa mechi ambayo Alicheza jana dhidi ya Jwaneng Galaxy. He was brilliant kwenye mechi ya jana. Na ukimchukua Pacome ni kwa sababu ya ile siku yake, kama unakumbuka, alicheza vizuri sana, na ni aina ya wachezaji ambao Young Africans walikuwa wanahitaji, kwamba kwenye nyakati ambazo unahitaji solution unaweza ukaipata wapi? Ndio unaweza ukaipata kwa wachezaji kama Pacome, kwa sababu sometimes unaweza ukacheza na timu ambayo wanaweza wakawa wako compact, wameamua kucondense uwanja, wanazuia kwa namba kubwa. Mchezaji gani ambaye anaweza akachukua mpira kuanzia kwenye zoni ya 10 mpaka ya 18? Mchezaji ambaye akawa ni dribbler mzuri, anaweza akapunguza, anaweza akashinda vibanda vya pressing vya timu pinzani. Kwenye mazingira hayo, yani kuwafungua wapinzani, unahitaji shughuli kama mchezaji kama Pacome ambaye anaweza kukuhakikishia kwamba kwa vyovyote vile anaweza kuipasua safu ya ulinzi au safu ya kiungo ya timu pinzani and then akatengeneza nafasi au akafunga au akatengeneza mazingira ya wenzake kuwa na vibanda rahisi vya kuweza kupasiana mpira. Kwa hiyo so far Pacome amekuwa ni mchezaji muhimu. Ukienda kwa Chama ni big match player. Kwenye mechi kubwa unamhitaji mchezaji ambaye soka IQ yake ni kubwa, kwa tafsiri ya kwamba mchezaji ambaye mechi inamhitaji yeye kuweza kufunga, kutengeneza nafasi, kuwafungua wapinzani na kuiweka mechi kwenye mabega yake. Nafikiri mchezaji kama Chama ni mchezaji ambaye anahitajika sana. Jaribu kutazama kwenye mechi ya jana dhidi ya Jwaneng Galaxy jinsi ambavyo alikuwa na operate vizuri kuanzia kwenye zoni ya 13 mpaka zoni ya 18, kwa sababu Chama ni tunasema ni oriented space player, ni mchezaji ambaye mkiwa mnazuia vibaya, mnamwachia nafasi, ana uwezo wa kuzitumia hizo nafasi. Na jana kwa jinsi ambavyo Jwaneng walikuwa hawapress vizuri kwenye 4-4-2, hasa nyuma ya laini yao ya kiungo kwenye upande kuanzia wa zoni ya 13 kushoto mwa uwanja, Chama ulikuwa unaona jinsi ambavyo anafanya, anapata nafasi kubwa akiwa hana mtu wa kuenda kumpress and then anaanza kufanya safari kuingia ndani kwenye zoni ya 14 kwa maana ya kupasia mpira. Alikuwa anafanya hivyo na aliwa devastate sana Jwaneng kwa sababu Jwaneng hawakuwa wanazuia vizuri. Kwa hiyo alitengeneza nafasi akafunga, na angeweza kufunga magoli mengi kama angekuwa na ufanisi mbele ya box la mpinzani ambaye alikuwa ni Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo hawa ni wachezaji ambao wamezisaidia timu zao zote kwenye kupata alama za kutosha na kuwafanya wafunge magoli mengi, kwa sababu Simba na Yanga ndo timu ambazo zimefunga pia magoli mengi kwenye michuano ya Champions League ya mwaka huu. Wana wastani wa 1.5 kwenye kila mechi, yani wana wastani walau wa kupata goli moja katika kila mechi. Ni kwa sababu hapo unaona kuna contribution kubwa ya Chama pamoja na pia na Pacome kwenye mechi ambazo walikuwa wame perform. Lakini currently naweza nikasema Chama hakuwa bora sana kama Pacome. Pacome amekuwa bora kuliko Chama na namba zinaonyesha na jinsi ambavyo ameibeba Yanga kwenye mechi, nafikiri ile ya Medeama alibeba Yanga kwenye mechi ya Al Ahly ile ya 1-1, akaibeba Yanga kwenye mechi ya CR Belouizdad kwa sasa hivi. Lakini ukichukua historically toka Chama amekuja Tanzania, nafikiri hakuna mchezaji ambaye ametengeneza wasifu mkubwa kuliko yeye.
Hayo ni majibu ya Omar Kombo kuhusu huo mjadala ambao umeendelea kuzuka mtandaoni, Pacome na Chama, nani ni bora, nani sio bora. Nadhani amejibu kitaalamu zaidi, lakini tunaenda kuangalia. Tumeona wachezaji wengi wanaosifika kwenye hii michuano ya CAF Champions League kwenye hivi vilabu vyetu viwili, asilimia kubwa si wazawa. Ni kwamba sisi Watanzania tumeshindwa kuzalisha wachezaji wa kuwa na performance nzuri hususan kwenye eneo la ushambuliaji, kwa maana offensive players. Tumeshindwa kuwapata offensive players ambao wanaweza kawa wanazibeba timu migongoni mwao.
Hawapo kwa sababu unajua ukiangalia sasa kabla sijakujibu hilo swali lako, ukiangalia kiuhalisia kuna wachezaji ambao wamefanya vizuri sana tu sana, yani leo hii huwezi kuyazungumzia mafanikio ya Young Africans kama Hujamtaja mtu kama Bacca, jinsi ambavyo anacheza kwenye line ya ulinzi ya Yanga, anafanya vitu vingi perfect tackling, uwezo wa kucheza eneo kubwa kwenye ule upande wa kushoto akiwa wakati mwingine anasogea juu, passing ability yake wakati Yanga wanafanya build up. Kuna momenti nyingi sana ameblock mipira ambayo Yanga angeweza kufungwa. Angalia mechi ya Al Ahly, angalia hata mechi ya CR Belouizdad. Nenda kwa Job, amekuwa na kiwango bora. Nenda Mudathiri, anafunga magoli kwenye mechi muhimu. Amefunga magoli, alifunga goli la kwanza kwenye mechi ya CR Belouizdad wakati CR Belouizdad walikuwa wanataka walikuwa wakijaribu kukondensi uwanja na ulikuwa uoni goli Yanga linatokea wapi, lakini out of nowhere Mudathiri anaenda kufunga goli ambalo liliwarudisha Yanga mchezoni na likawapoteza mchezoni CR Belouizdad. Na mimi naweza kusema hata kwenye issue hiyo umesema ya wachezaji ambao ni offensive, Mudathiri amekuwa akiwasaidia Yanga wanapofika kwenye kipindi ambacho wako kwenye phase ambayo tunasema Yanga wanatakiwa wamshambulie mpinzani. Mudathiri amekuwa ni mchezaji ambaye tunaita ni freeman. Kipindi wapinzani wana concentrate na Pacome, kina Maxi, kina Azizi, kina Gwede, kina Mzize, yeye amekuwa na mchango mkubwa wa kuenda kutafuta vibanda vya kukaa na kuendelea kusogea, kuona jinsi gani ambavyo anaweza akataki mpira unaotoka kwenye channel ya kulia na kushoto, na amekuwa akifanya hivyo. Wachezaji tunao, lakini changamoto kubwa ni kwamba tumekuwa na utamaduni mbovu wa kuwaimba wachezaji wengi ambao wanatoka nje. Sizalau klasi ya Pacome, sizalau klasi ya Chama, lakini mimi nakwambia mtu kama Bacca amekuwa na mchango mkubwa sana, kwa sababu yes, Pacome kasababisha tufunge magoli. Vipi kama kina Bacca wangekuwa na Jobu wachezi vizuri, wangekuwa nje, na maana labda mechi ya kuisha kwa 2-0 ingeisha 2-2. Kwa so far scientifically Jobu na Bacca wamecheza vizuri sana sana. Nenda Simba kulia na kushoto, Zimbwe na Kapombe. Angalia kwenye mechi ya jana jinsi ambavyo Zimbwe alikuwa ana overlap kwenye ule upande kwenda.
On top of that, naomba niongezee kitu kimoja hapo. Unajua unapomzungumzia Zimbwe unamzungumzia mchezaji mwenye tackling nyingi kuliko mchezaji yoyote kwenye michuano ya CAF Champions League.
Amefanya hii, amepiga tackles nyingi, lakini angalia Simba wakiwa in possession, mchezaji ambaye amekuwa na work rate kubwa ya kwenda kuongeza idadi ya wachezaji ambao wanashambulia kwa kufanya overlapping, lakini kwenye kufanya overloads. Angalia kwenye mchezo wa jana jinsi ambavyo alikuwa anamsaidia Chama kwenye kutengeneza matukio ya 1v1 au 2v2 against mabeki wa pembeni wa Jwaneng Galaxy. Nenda kwa Kapombe jinsi ambavyo naye anakuwa anaongezeka juu. Hawa ni wachezaji ambao wamekuwa ni top player kwenye haya mashindano. Nenda kwa Kibu jinsi ambavyo amekuwa na mchango mkubwa sio tu kwenye kufunga. Simba wakiwa wanazuia kwenye pressing structure yao ya 1-4-1-4. Kibu jinsi ambavyo anakimbia sana kwenye mita nyingi za uwanja kule mbele akiwa na press mpinzani. Ni kwa sababu wachezaji wengi ambao wanafanya vizuri wa Tanzania ni wale wachezaji ambao ni mapunda, ambao wanafanya kazi nyingi, ambao kwenye jicho la kawaida la shabiki hawezi kuona, lakini kwenye jicho la kiufundi inawezekana hawa ni wachezaji ambao labda huenda wanafanya kazi kubwa kuliko kina Chama na kina Pacome, lakini ni kwa sababu hawahusiki kwenye zile moment za kufunga, kwenye kuassist, na ndo maana hatu account kama wachezaji ambao wanafanya vizuri, kwa sababu mchezo wa soka mara nyingi tunasema ni interconnected game, yani ili Chama afanye vizuri, ili Pacome afanye vizuri, ni lazima kuna kazi nyingi huku nyuma zianze kufanyika kwenye fezi ya kwanza ya uwanja, ya pili kwenda kwenye fezi ya tatu.
Bana, wachezaji wazawa ni kwamba nyinyi ndio mnawakosea, hamwatendei haki. Omar Kombo katujuza ni namna gani ambavyo wana mchango mkubwa. Amemzungumzia Ibra Bacca, Amemzungumzia Dickson Job, amemzungumzia Shomari Kapombe, amemzungumzia Mohamed Hussein Tshabalala, amemzungumzia Mudathir Yahya Abbas, moja kati ya viungo hatari sana ambao wanapatikana kwenye ardhi ya Tanzania. Bahati mbaya ni kwamba sisi tunataka kuwaimba wale ambao wanaburudisha, lakini wachezaji ambao wana mchango mkubwa tunawasahau. Omar, ukiangalia Simba Sports Club wao kuingia hatua ya robo fainali haijawahi kuwa kikwazo, lakini kikwazo ni kuvuka kutoka robo fainali kwenda hatua ya nusu fainali. Unavyoona performance ya Simba kwenye hii michuano ya hivi karibuni, kwa maana msimu huu, na unavyoona benchi la ufundi ambao linaongozwa na Abdelhak Benchikha ambaye amefika fainali ya CAF Confederation Cup akiwa na USM Alger na akachukua taji mbele ya Dar es Salaam Young Africa. Unadhani Simba wanaweza kavuka tuseme wakavuka kwenye hatua ya robo fainali kwenda nusu fainali?
Ni ngumu kwa sababu Simba wameshindwa mara nyingi kwenda nusu fainali. Sio tu Simba hii, Simba ile ambayo ilikuwa ina class kubwa ya wachezaji. Unakumbuka Simba yenye Miquissone wa moto, yenye Chama wa moto, Meddie Kagere wa moto, walishindwa kwenda kwenye hatua ya nusu fainali. Na ni kwa sababu ili ucheze nusu fainali ya Champions League kuna standard kidogo unatakiwa uwe nayo ya wachezaji. Sasa ukiangalia wachezaji waliopo Simba kwa sasa na standard ya timu zinazocheza nusu fainali, kidogo naweza ukapata mashaka, lakini bado naweza nikasema pia mechi kubwa za Champions League ni mechi ambazo ziko very strategical. Yaani unaweza ukawa hauna standard kubwa ya wachezaji, lakini ukienda na mpango mzuri wa mechi na wachezaji wakacheza kwa maelekezo ya msingi, inaweza ikakusaidia. Tumewahi kuona kwamba unaweza usio na quality kubwa ya wachezaji, lakini wachezaji wakaenda kucheza kwa ufanisi wa mara mbili dhidi ya timu ambayo wanacheza nayo. Iliwahi kutokea Mamelodi walikuwa na kwenye ubora mkubwa sana, waliwahi kufungwa na Petro de Luanda pale pale Afrika Kusini. Sio kwa sababu Petro de Luanda walikuwa na wachezaji Yesu wenye quality kubwa hiyo, lakini commitment. Kipindi ambacho hamna mpira mnazuia vipi, mnakimbia vipi, mnamwaga jasho vipi kwenye mechi. Kwa mfano Simba ana nafasi kubwa ya kukutana na Mamelodi, Petro de Luanda na Al Ahly. Hizo timu zote ni timu ambazo zimekuwa ni top performer kwenye magrupu yao. Unamzungumzia Al Ahly ni top performer. Unamzungumzia Petro de Luanda amecheza kwenye hatua ya makundi hajafungwa goli hata moja kwenye mechi sita. Kwa hiyo Simba akicheza na Petro de Luanda anakutana na timu ambayo haijaruhusu goli hata moja. Unaenda anakutana na Mamelodi, unaenda kucheza na timu ambayo yani bingwa na sio tu bingwa, lakini quality ya wachezaji wa Mamelodi kwenye midfield, Mokwena nenda nyuma, Ronwen Williams, moja ya magolkipa wenye profile kubwa sana kubwa sana Afrika. Kwa hiyo kucheza na timu kama hizo and then kwa quality ya wachezaji wa Simba, Simba wakitolewa binafsi siwezi kushangaa, lakini wakienda kwenye hatua zinazofuata za kwa mfano kwenye nusu fainali itakuwa ni mafanikio makubwa, na watakuwa wameenda kwenye hatua hiyo wakiwa na wachezaji ambao sio wa standard kubwa sana wengi wao. Kwa hiyo Simba wana mtihani mkubwa sana, na Simba asipoenda nusu fainali itakuwa kwake project yake imefeli kwa mara nyingine tena. Yaani Simba ana deni kubwa la kwenda nusu fainali kuliko Yanga. Yanga hana deni kubwa la kwenda nusu fainali kwa sababu ndo project yake imemachua na amefanikiwa kufika robo fainali na amevuka malengo, kwa sababu lengo lilikuwa ni group stage. Wamefanikiwa kwenye group stage.
Turudi hapo unapoizungumzia Young Africa, performance ambayo imekuwa nayo kwa misimu hivi karibuni, kufika fainali, kuvuka kwenda hatua ya robo fainali ni achievement kubwa sana ambayo Yanga wameipata na ni matunda ya uwekezaji ambayo wako nayo. Unadhani Young Africa kwa squad ambayo wako nayo wanaweza kuvuka kwenda hatua ya nusu fainali, au na wenyewe unaona huu ndo mwisho wao robo fainali?
Unajua Yanga amekuwa ni surprise team. Kama unakumbuka michuano ya CAF Confederation Cup, baada ya makundi kutoka ikaonekana Yanga hana nafasi kubwa ya kusonga mbele, lakini kadiri alivyokuwa anacheza watu wakawa wanasema timu fulani itakuwa ngumu, Yanga atatoka. Ilianza Rivers kama unakumbuka, kuna mechi ya Rivers ilionekana Yanga hawezi kutoka Nigeria kwa sababu ya rekodi ambayo alikuwa nayo, lakini Yanga alienda kucheza Mali na ilikuwa na nani wale, timu moja ya Mali, jina limenitoka kidogo, lakini Yanga alienda Mali akashinda, akapata matokeo kama unakumbuka. Ikaja mechi ya Yanga na wa South Africa wale, timu ya kina Skudu, Marumo Gallants, unakumbuka? Ilionekana ni mechi ambayo Yanga hawezi kuvuka, lakini akaenda akashinda. Mechi ya USM Alger ya kwanza amefungwa 2-1, ikaonekana akienda ugenini atakufa kwa magoli mengi. TP Mazembe vivyo hivyo. Siwezi kusema Yanga wana timu nzuri hiyo ya kusema kwamba wanaweza wakaenda mpaka fainali. Lakini Yanga ambacho kikubwa ambacho ni faida kwao, hawana pressure kama Simba, kwa sababu Simba wana deni la kucheza semifinal. Yanga wao wakitolewa, engineer hawezi kuwauliza wachezaji wake kwa nini hamjaenda semifinal, kwa sababu wameweza kuvuka malengo.